Umeiona siku ya leo, shukuru Mwenyezi Mungu na furaha tele moyoni. Ikifika jioni, dukuduku moyoni, maanake waenda kulala na hujui kama utaamka ama utaenda moja kwa moja, yaani kutokomea. Na kesho ajuaye ni Mwenyezi Mungu, hofu mara kwa mara, ye mwenyewe ndio anayechagua nani atakayeona kesho. Hujaniita naitika, hujatabasamu na tabasamu, kwani sio mwingine bali ni wewe unayetizama hii chaneli yako unaipenda ya Kenyatta Market FM. Mie wako nahodha kiongozi Zuba, ama nite mwana mama Zubairi, nitaitika. Yapi yapo, jongea jongea tuweze kuambizana. Karibu moja kwa moja kwa habari zetu za hapa Kenyatta Market FM. Nilikuwa nimewatangazia hapo awali, huu mwaka wa 2025 mwezi wa 4 tarehe 17 kutakuwa na harambee hapo Kenyatta Market ambapo itakuwa Alhamisi. Dada mmoja mwana biashara ameugua kwa muda mrefu kuanzia mwaka 2021 mpaka leo bado yaumwa na afya yake yaendelea kudhoofika kila uchao. Aliweza kuomba ofisi kuu ya Kenyatta Market ambapo ikiwa chini ya Bwana Moses Wenani kuweza kumfanyia harambee, na ofisi kuu ilikubali ombi lake na kupanga. Kwa hivyo kila mmoja anaombwa aweze kujitokeza na kila ambacho atakuwa amejaaliwa na Mwenyezi Mungu. Dada kwa majina anajulikana Nancy Atonya ameugua kwa muda mrefu kutokana na ugonjwa wa figo.
Majina yangu kamili ni Nancy Atonya, mfanyabiashara hapa Kenyatta Market. Shida yangu ya figo ilianza mwaka wa 2021 September, nilipogunduliwa kwamba figo zangu hazikuwa zinafanya kazi, na tangu hiyo wakati nimepitia changamoto mingi sana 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 kimwili, unakuta huna nguvu, unatakana kwenda kwa machine, alafu serikali imejitolea inatulipia hiyo fedha inahitajika kwa dialysis, inalipa 2 sessions, but the doctor ana advise ufanye 3 sessions. So kwangu naipata ikiwa ngumu na changamoto mingi sana, sababu kupata hiyo pesa juu session moja ni 10,650
Vile unavyomsikia hapo, kwa kila wiki anastahili kufanyiwa diagnosis mara tatu, na serikali imesimamia mbili, sasa yeye anasimamia moja, na moja ni shilingi 10,650. Sasa inakuwa majukumu ni mengi kushinda uwezo. Kwa hivyo yaomba tuweze kumshika mkono ili aweze kupata hiyo huduma.
unajilipia mwenyewe. Sasa vitu kama hizo zinakuwa changamoto nyingi sana. Kwa hivyo nangojea nione vile Mungu atawabariki na nyinyi muweze kunibariki. Na changamoto nyingi sana zile ninapitia ni kwamba mwili unapoenda kwa mashini unachoka, hata huwezi fanya kitu, huwezi jisaidia juu wanakudrain kila kitu kwa mwili na huwezi kula vyakula mingi. Kwa hivyo unakuta hauna mwili, hata hauna nguvu. Hata saa zingine bones zinakuwa weak, huwezi hata tembea, huwezi hata jifanyia kazi, unategemea tu kufanyiwa kila kitu kwa nyumba. My blood group is O positive. Saa ni mtoto wa O positive peke yake anaweza nipatia figo. Kwa hivyo ningepata mtu yule anaweza jitolea, mwenye tunafanana kidamu, anaweza nijitolea na akanipa figo moja na nikaweza kufanyiwa transplant. Na transplant ni 3.3 million. Na hiyo 3 million tunaweza ona nikishapata donor ndio tuone vile tunaweza pata hiyo 3 million ndio niweze kufanyiwa hiyo transplant.
Hapo hapo ulipoweza kujua kuanzia leo, figo ina kazi kubwa sana mwilini, na figo mara kwa mara inachuja uchafu Majimaji mwilini kwa kila siku lita 200 kwa masaa 24. Na huyu dada yetu ukiangalia kuna vyakula fulani amekatazwa asile, na hivyo vyakula vinaleta virutubishi mwilini. Sasa kwa kukosa kukula hivyo vyakula, mwili unakuwa hafifu hafifu. Ila tu ni kumwombea Mwenyezi Mungu amfanyie pesi inaweza kupata afya nzuri. Na kulingana vile anavyosema, kama unaye yeyote anaweza akajitolea kumpa figo, basi yeye yupo tayari kuweza kutafuta pesa kwa udi na uvumba ili aweze kupata maisha. Na sio wengi waweza wakajitolea, ila ni kwa hiari yako ama hisani yako. Mwokolee mwenzako leo, kesho naye utaokolewa. Amesema blood group yake ni gani. Kwa hivyo sasa ukijua uko hapo hapo, basi jitokeze na muweze kuelewana. Malipo ni kwake Mwenyezi Mungu. Tutakuwa wenye kukomea hapo kwa siku ya leo. Mie wenu kiongozi Zuba ama nite mwana mama Zubairi, nitaitika yote, nitawaletea mara kwa mara yanayotokea. Asanteni sana, asante kwa kunipa muda wako, na hapo hapo ulipo ugumu wote unao, Mwenyezi Mungu akufanyie pesi, na popote nimekosea nisamehe. Hakuna mkamilifu, sisi sote tuna dosari, ila tu Maulana peke yake. Shukran.